Maskini ya Mungu Olivia akaambiwa akavae nguo nyeusi ikiwa ni dalili za kwenda kushiriki maombolezo ya kupotelewa kwa bibi yake. And jambo hili la msiba nakumbuka nilikujuza kwenye analytical review iliyopita kwa kina sana, nadhani unaona mwenyewe, si ndio? Safi. Sometimes nakukumbusha hivi ili nikurejeshe katika uelewa mpana zaidi. Ila huyu Madam Janet kwa hiki kitendo cha mpenzi wake Arthur kuto kumpa ushiriki wa kuhudhuria msibani, nina hakika mapenzi yao yanaweza kufa hapo baadaye, na Baba Olivia kuweza kumwoa Madam Janet ni ngumu kidogo. Unajua ni kwa nini? Ngoja nikupatie fakti kadhaa. Kumbuka yule kijana ambaye alionyesha kuwa na mahusiano hapo awali na Madam Janet, baba yake ni mtu mzito sana katika uongozi wa serikali, na baba huyo ndiye aliyempa uhamisho Madam Janet kwenda Kigoma ambako baba wa kijana yule anafanyia kazi, si ndio? Halafu tukasikia kauli ya Madam Janet akisema kuwa yule kijana anapendwa sana na baba yake, hivyo mchoro mzima hakika umepangwa kikamilifu na yeye. So ukichukua hiyo analysis then ukaunganisha na jambo lifuatalo, utapata kujua kuwa Arthur na Madam Janet ni ngumu sana kuweza kuoana. Mpaka Madam Janet anaomba ridhaa ya kufika msibani, alikuwa anataka kujua machache kuhusu familia ya upande wa Mama Olivia. Je, punde wakienda watapanga nini kuhusu mtoto? Maana amekuwa mkubwa kwa sasa. Na kibaya zaidi kilichopo nyuma ya pazia ni pale ambapo Arthur anaonesha kuto kumpa nafasi Madam Janet ya kuweza kushiriki katika harakati za msiba. Je, kwa nini Arthur hataki kumpa nafasi Madam Janet kuweza kutambua mengi kuhusu hilo jambo ambalo lipo mbele yao, yani msiba, na kuyafahamu mengi ambayo yanamhusu Arthur pamoja na Olivia? Japo machache anafahamu, lakini kuna mengi zaidi ambayo Arthur hataki Madam Janet aweze kuyafahamu. So kwa tafsiri hiyo, maana yake uwezo wa Madam Janet kutambulishwa ukweni punde Arthur akihitaji kuwa mume sahihi wa Madam Janet ni mgumu, na kama ni mwepesi, kwa nini Arthur hataki kueleza ukweli uliopo mafichoni? Then kwa sasa Olivia amekuwa mkubwa sana kiasi ambacho hata mama yake akimuona lazima atamtamani tu na kutaka kurudiana na mume wake Baba Olivia. Je, unafikiri haitawezekana? Na kuzingatia Madam Janet anahama kwenda Kigoma? Haitoshi, madamu huyu ameshaona Arthur ana mambo fulani hivi ya siri na hataki kuyasema. Je, akienda Kigoma hawezi pumzisha mawazo yake kwa yule kijana ambaye baba yake ni mkubwa kwenye wadhifa wa kiserikali na ndiye aliyeishika ajira yake? Yaani ipo hivi, nina hakika lazima Madam Janet akifika Kigoma kutatokea vitisho kadhaa, ikiwemo kulazimishwa kuolewa na mtoto wa baba yule wa kijana ambaye hapo awali aliweza kuzingwana naye, na kama atakataa basi hana kazi. Hivyo hii nafasi ya Baba Olivia kumkataza Madam Janet kufika msibani, imani yangu inasema jambo hili linaweza mgharimu Baba Olivia, ila inawezekana kipindi Baba Olivia anajiandaa na mwanaye kuweza kuondoka kwenda msibani, Madam Janet akatokezea na kwa lazima akafika msibani. Labda njia nyingine ya Madam Janet kutokuweza kuachana na Arthur, awe amenasa katoto kwa tumbo. Inaweza kuwa afadhali kidogo, hata akienda Kigoma basi awe na alama ya Baba Olivia, yaani ndani ya tumbo la Madam Janet kuwa kuna mimba ya nani? Ya Baba Olivia. Nafikiri hapo umenielewe. Safi. Upande wa hawa wapelelezi wanaoongozwa na Mr. Ndevu za Chui aka Masharubu wamepiga picha kibanda cha biashara, then baadaye kimedungwa moto kwa sigara, si ndio? Na hapo awali tulishuhudia kuona Mama James akiwa anaambiwa kuwa pesa zimeshawekwa kwenye akaunti, kama unakumbuka last time akiwa amerudi nyumbani amelewa. Sasa this time picha zimepigwa. Je, ni kweli pesa kapewa? Maana kama kweli pesa kapewa, halafu kibanda kimeungua na wadhamini waje kuona kimechomwa moto, muda huo Mama James hana taarifa hizo. Maana yake moto utamuwakia Mama James ili kulipa fidia ya pesa hizo. Ila kama kesi ikaanza kulindima na kuwa kubwa, zipo shahidi mbili ambazo zinaweza tatua tatizo hili kwa kila moja na namna yake. Ipo hivi, kipindi mpiga picha anapiga picha, tuliona mwanga wa kamera ukimulika Mr. Sharubu za Chui akiwa anavuta sigara. Je, kamera haikufanikiwa kumchapa picha Mr. Ndevu za Chui?
Hivyo kama ni sahihi, basi kesi ya kuunguza kibanda inamhusu punde mchakato wa picha utakapokaliwa kitako. Pili, hapo awali picha za kibanda hiki zilipigwa pamoja na Arthur akiwemo, bila kusahau Madam Janet, na tumeyasikia mazungumzo ya Mr. Sharubu za Chui pamoja na kameramani wakiwa na mashaka juu ya mume halisi wa Mama James kwa sababu wanaona mazingzong. Hivyo kesi inaweza kuwa kubwa kwa kiasi chake na hatimaye Mama James kikamramba ipasavyo. Anyway, hizo ni analytical review zetu mbili, and tukija kwenye analytical review ya tatu, Mama James ameenda kwa mganga kuchukua dongoso la kumchapa Mr. Mzungu. Je, atafanikiwa kuichapa dongoso hiyo kwa chakula? Na vipi kama ikamrudia yeye mwenyewe ama ikapotea? Hapo patakuwa patamu sana. Ila nafikiri huenda dawa hiyo ikalambwa na mmewe Mama Janet, maana aliambiwa hivi na mganga, kama akitaka kushuhudia ama kujua nguvu ya dawa hiyo ambayo ameipewa, akajaribu kumpatia mme wake ili aone mambo yapoje. Na kwa akili za Mama James, ni kama akili za ngedere, lazima atajaribu ili kujua mambo yapoje. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Olivia series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Henry Mwakajumba mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza kupata ugumu kidogo kuelewa, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Cha msingi zingatia maagizo ambayo nimekupatia, utakuwa mahali salama zaidi. To be honest, nimeumia sana baada ya kuona Arthur anatoa machozi akiwaza kuhusu mpenzi wake kuondoka kwenda Kigoma, maana ugali ukipata mboga unaweza kuliwa, na hata kama hautakuwa na mboga, ila kama mlaja na njaa sana lazima atashawishika mpaka autafune ugali huo. Nafikiri utakuwa umeelewa eh? Safi. So far kibanda cha biashara jinsi ambavyo kimeungua kilitumika kukwamua maisha ya Arthur na mwanaye, na tunafahamu kabisa mpaka sasa Olivia hajaambiwa jamani. Sijui akiambiwa atalia kwa namna gani. Haitoshi, Olivia huyu huyu hajaambiwa kuwa Madam Janet anahama shule. Hapo napo panaleta dalili za Olivia kuishi mpweke sana, licha ya kuwa kashangilia kuona baba na madam wameanza kuwa mwili mmoja. Anyway, watu wa Kigoma, Madam Janet anakuja, naombeni mpatie ulinzi yule ngedere asimuibe, ili Arthur apate vitoto hapo na sisi tuweze kulea vijukuu. Finally, mimi sina la ziada, nijuze kipi kimekuumiza kwenye episode ya leo kati ya yajayo kwa Olivia juu ya taarifa za msiba na baba kuunguliwa kibanda chake, pamoja na Madam Janet kuondoka na kuacha wakiwa alone, yani peke yao, kwa maana ya Arthur pamoja na Olivia. Haitoshi, Olivia atasomaje ingawa baba this time kibanda kimeungua na maisha ameyahamishia shambani? Pesa za kujikimu zitatoka wapi? Labda kama Madam Janet atakuwa anamtumia Arthur. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.